Kwanza wameendelea mchana wa leo kumsihi kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali ili eneo la Ukambani ilifaidi miradi ya maendeleo. Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi ambapo wamefanya misururu ya mikutano ya maendeleo, baadhi ya viongozi hao walioandamana na naibu rais Kithure Kindiki wamemtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuchukua hatua kama ya Raila Odinga. Aidha, vijana wameombwa kujisajili kuwa wapiga kura. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Elizabeth Mutuku anasimulia mengi zaidi.
Na mmesema mimi ni two term.
Kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kimeendeleza misururu ya mikutano kuwawezesha kina mama na vijana.
Nione two term, two term, two term, two term, two term.
Kindiki akiwataka vijana kujisajili kuwa wapiga kura katika shughuli ambayo inaendelea kote nchini kwa kile wanasema ndio njia pekee ya kujihusisha katika masuala ya serikali na uongozi.
Na wasihi, kitambulisho na kura ndio ngao yako na ndio inakusaidia kama silaha ya kuchagua kiongozi ambao unamtaka na kuondoa mwenye hutaki. Ili mwananchi ukuwe na usemi, kwa sababu wewe ndiye mdosi, wewe ndiye unaandika watu kazi kutoka MCA mpaka rais. Lazima uwe na kitambulisho na lazima uwe na kura. Kitambulisho ndio bunduki yako na kura ndio risasi yako ya kupigana na uongozi mbaya na kuhakikisha umechagua viongozi ambao wanajali masilahi yako. Kwa hivyo mjiandikishe, mukate kura, mupate kura kwa wingi.
Wandani wa serikali ambao pia walikita kambi katika maeneo mbalimbali wakipigia debe serikali ya Kenya Kwanza na serikali pana, kwa kile wanasema ndio njia bora ya kujenga taifa kikamilifu, huku wakiwataka Wakenya kumuunga mkono Rais William Ruto katika muhula wake wa pili kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tunawachangia. Mimi nawaambia mkiona Shylock mpya inakuja Teso, ni ya ule mbwana shares. Nyinyi msiingie kwa hiyo Shylock, mnasikia? Yule jamaa aende ama asiende? Wanasema wako na chama inaitwa United Opposition. Nyinyi Wateso mnaambia hawa divided opposition. Hebu mwambie hawa divided. Hawa wakina Kalonzo Musyoka wataweza kuendesha Kenya? Ule Sutkomba ataweza kuendesha Kenya? Hii uongozi ikija hapa magharibi iko makosa. Huyu mungwana anaitwa Weta anatosha ama hatoshi?
Viongozi hao wa Kenya Kwanza ambao pia walikita kambi Ukambani wamemrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali pana kama ilivyo kwa Raila Odinga kama njia mojawapo ya kuhakikisha eneo hilo limefaidi kimaendeleo.
Tukipatana na pia huyu mwenzetu kiongozi wa Wiper, si tutapata nguvu zaidi ya kuleta maendeleo zaidi, kwa sababu mimi sina haja ya vita na Kalonzo, sina haja na vita ya kiongozi wa Wiper, kwa sababu sisi tuko na tofauti kubwa ya miaka. Mimi ni ndio kuingia, yeye ndio kutoka, kwa sababu ya miaka. Lazima nimpe heshima kwa sababu term moja mbili hivi si miaka itasonga sana, na ikisonga si lazima nije hapa nifanye urafiki na nyinyi ndio tuendeleze Ukambani, kwa sababu Ukambani haitasimama kwa sababu kiongozi wa Wiper atakuwa amezeeka.
Wetu tungependa akuje, tuingie ndani ya serikali, tufanye kazi pamoja, tuwe na maendeleo, ndio sisi tusibaki nje, kwa sababu mkubwa wa opposition ni Raila Odinga, na yeye ameingia ndani ya serikali na maendeleo yote iko kwao. Serikali ndiyo mwenye mali ya nchi, serikali ndiyo anashika mali yote, na lazima wewe mwenyewe ukae ndani ya serikali.
Kindiki na wenzake wanasema kuwawezesha kina mama na vijana ni mojawapo ya malengo makuu katika manifesto ya Kenya Kwanza maarufu Bottom Up. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.